Asante sana, asante sana, asante sana.
Kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Wafanyakazi wote wa serikali mkapige kura kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Wafanyabiashara mkapige kura kama ambavyo hamjawahi kupiga maisha yenu yote. Sawa sawa. Kila mmoja wetu akapige kura tarehe 28 mwezi ujao, iwe ndio siku mpya ya ukombozi wa nchi hii. Mnanipata? Mnanielewa? Yaani nimetoka Kagera. Nimetoka Kagera sasa hivi. Jana nilikuwa Karagwe. Kule Karagwe mahali panaitwa Kihanga, Rais Magufuli mwenyewe amekomba hekta 25,000 za wananchi, ametengeneza ranchi kule na amejenga na nyumba. Mnanipata? Hakuwa nayo kabla hajawa rais. Kama ambavyo amekomba mabilioni ya fedha za wananchi, mabilioni ya fedha zenu, amejenga uwanja wa ndege nyumbani kwake. Nyie watu wa Katoro hapa, tuulizane. Tuulizane, nani ambaye atawahi, atakaa apande ndege Katoro? Nani Chato? Chato. Nani ambaye atakaa atumie uwanja wa ndege wa Chato? Tukimuondoa mwezi ujao, hakuna mtu atakayetumia huo uwanja tena. Mapesa kwa mabilioni yamechafuliwa, mapolisi hawajaongezewa mishahara, manesi wanalia, walimu kilio kitupu, kwa sababu tu rais aende na ndege nyumbani kwake kula Krismasi. Na naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Mwaka 2015, 2015 kulikuwa na mgombea ubunge hapa anaitwa Alphonce Mawazo. Kulikuwa na mgombea ubunge hapa anaitwa Alphonce Mawazo, au nakosea? Yuko wapi? Yuko wapi? Waliomuua wako wapi? Mliwahi kuona lini katika historia yetu? Mwaka ujao tutakuwa na miaka 60 tukiwa huru. Mliwahi kuona lini kiongozi wa chama wa mkoa anauawa kwa mapanga mchana kweupe na hakuna mtu anayeguswa? Lini mliwahi kuona? Lini mliwahi kuona tangu mzaliwe, tangu nchi iwe huru, mbunge anapigwa risasi 16 katikati ya vikao vya bunge? Lini mliwahi kuona watu wanatekwa nyara na kupotezwa kama hii miaka 5 ya Magufuli? Nani aliyewahi kuona hayo? Hamjawahi kuona, sio? Sasa hii ndiyo maana wanayosema wametekeleza kwa kishindo. Wametekeleza mauaji kwa kishindo. Wametekeleza mateso kwa kishindo. Wameharibu nchi. Leo hii wastaafu, nyie mapolisi mstaafu, mtastaafu kesho nyie. Wastaafu hawajalipwa mafao yao miaka mitatu. Miaka mitatu. Halafu wanatengenezewa karaketi fulani hivi, mtakapostaafu nyie mapolisi, nyie tununieni tu. Utakapostaafu kinua mgongo chako kimekashakatwa nusu. Wanaita kikokotoo. Hiyo habari ya kikokotoo itawaumizeni watumishi wa serikali. Shauri zenu, endeleeni kutetea uovu huu. Mnanipata jamani? Sasa kwa hiyo Katoro, Nimesema tena, sauti ya Mungu, sauti ya watu ni sauti ya Mungu, na sauti yenu kwenye uchaguzi huu itakuwa sauti ya Mungu, na hakuna mtu anayeweza kupambana na Mungu. Sawa sawa. Katoro mkiamua, Geita mkiamua, Tanzania mkiamua, hakuna atakayewabishia. Sawa sawa. Tukapige kura tukomboe nchi yetu, tukapige kura tutendewe haki. Kila mmoja wetu atendewe haki, kila mmoja wetu. Kulinda kura, sikilizeni, tutafika huko, msiwe na hofu. Cha kwanza ni kwenda kupiga kura ya kimbunga. Kura ya kimbunga, kura ya kimbunga haitaweza kuibiwa. Sawa sawa. Ukipiga ya masika ya kawaida wataiba, ukipiga rasharasha wataiba, ukipiga kimbunga hakuna atakayeiba. Sawa sawa. Na nimesema na narudia tena, wasije wakadiriki kuharibu uchaguzi huu, kwa sababu wakitaka nchi hii iharibike kabisa, waibe uchaguzi huu. Wanafikiria wao wanao majeshi, wanafikiria wanayo majeshi, sio? Kila aliyepelekwa kwenye mahakama ya wahalifu wa kimataifa alikuwa na majeshi vile vile. Wanafikiria wana mapolisi, sio? Kila aliyepelekwa The Hague kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu alikuwa na mapolisi vile vile. Wanafikiria wana mahakama na magereza, sio? Kila aliyepelekwa kule kwa sababu ya kujaribu kuharibu uchaguzi alikuwa na mahakama na magereza vile vile. Kwa hiyo Magufuli hatashindikana. Mnanipata? Magufuli hatashindikana. Mnanipata eh? Sasa hatutaki tufike kote huko. Hatutaki tufike kote huko. Tunataka uchaguzi huru. Uchaguzi ulio huru manake tukapige kura bila kubughudhiwa, kura zihesabiwe bila ujanja ujanja.
Watu wamefurahi, watu wamefurahi. DJ, nipe mchaka mchaka, nipe mchaka mchaka, nipe mchaka mchaka.
Mnanifahamu? Mnanifahamu? Na mimi ni mwanasheria, sawa? Ninafahamu makosa pekee ambayo adhabu yake ni kifo ni kosa la uhaini, kutaka kupindua serikali, na kosa la mauaji, kuua mwenzako kwa kukusudia. Makosa mengine yote sio ya adhabu ya kifo. Mnanifahamu? Kwa vyovyote vile, kwa kuvua samaki Ziwa Victoria haijawahi kuwa kosa la kifo, la adhabu ya kifo mahali popote tangu zama za wakoloni. Kwa hiyo na naomba niliseme hili dunia isikilize. Kama ni kweli TANAPA inaua wavuvi na kuwatupa majini, tutakapounda serikali, nikiwa rais wenu, kwenye suala hili la kuua raia wasiokuwa na hatia ambao hawajahukumiwa kifo na mahakama yoyote, tutaunda tume ya uchunguzi ya kijaji, tume ya majaji itakayochunguza matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu za wananchi wa Nkome na maeneo mengine ya wavuvi, na yeyote atakayepatikana kuhusika na mauaji haya, sheria itafuata mkondo wake.
Tukiunda serikali mwezi ujao, tutaunda tume ya kijaji itakayoongozwa na majaji kuchunguza matukio yote ya ukiukaji wa haki za binadamu eneo hili na maeneo mengine, ili yeyote yule ambaye amehusika kuua watu achukuliwe hatua stahiki za kisheria. Na hiyo ni kwa sababu kuua watu wasiokuwa na hatia ni mauaji na haliwezi likanyamaziwa. Mnanipata? Watu wengi sana nchi hii wameuawa miaka hii mitano. Sio nyie tu, sio wavuvi wa ukanda huu tu, watu katika maeneo mengi mengine ya nchi hii watu wameuawa bure na vyombo vya serikali, na nyie walinikosa kosa. Sinafahamu? Sinafahamu? Sasa damu ya binadamu haiwezi ikapotea bure. Damu ya binadamu haiwezi ikamwagika bure. Maisha ya binadamu haiwezi yakaondolewa bila sababu na watu wakakaa kimya tu. Nimesema tutaliundia hili tume haraka iwezekanavyo tutakapounda serikali, ili wale wote waliouawa wajulikane kwanza. Pili, ndugu zao wapatiwe fidia. Na tatu, wahusika wa vifo hivi wachukuliwe hatua. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumefuta kilio hiki kikubwa Kome na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Lazima kuwe na ukweli, lazima kuwe na upatanishi, lakini lazima kuwe na uwajibikaji. Nasema uongo? Nasema vibaya watu wa Kome? Ndio maana tunazungumza habari ya haki. Mnanifahamu? Kwa sababu haki huinua taifa. Haki huinua, ndivyo Biblia inavyosema, sio Tundu Lissu. Kwa tunataka tupate serikali tutende haki. Tutendee haki watu wa Kome, tutendee haki wakulima wa nchi hii, tutendee haki wafugaji wa nchi hii, wavuvi wa nchi hii, wafanyakazi wa nchi hii. Mtu yeyote wa nchi hii atendewe haki. Au maaskari wetu hao nao watendewe haki, kwa sababu na wao wamepigwa vile vile, na watumishi wa serikali wamepigwa vile vile, na wafanyakazi nchi nzima hii wamepigwa vile vile, wamepunjwa malipo yao, wanapunjwa pensheni zao. Tusipowapigania na wao tutakuwa tunakosea. Kwa tunataka tutengeneze serikali itakayotenda haki kwa watu wote, kwa sababu haki huinua taifa.